Haya, sasa kuna kitu hapa ambacho nilitaka kila mmoja akijue hapa. Sasa hivi kwenye trading hizi nadhani wachache wameanza kupiga salio, wanapiga hela kwenye trading. Wachache wetu wameshaanza kuzipiga. Sasa ni nini ambacho kinawafanya wapige hela sokoni? Jamani, tukubali tu trading sasa hivi imebadilika. Yaani lazima uende na mabadiliko yanayotokea sokoni. Yaani kuna mabadiliko ambayo usipoyakubali lazima utandikwe kisawasawa. Lazima ukubali mabadiliko. Na mabadiliko haya nadhani mimi ni kuna vitu ambavyo nilianza kuambia toka 2019. Kwa wale ambao wamebahatika kunifahamu tokea huko, nilianza kuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo havikuwa rasmi sana kipindi hicho, lakini sasa hivi naviona vinafanyika sana. Market wengi tumezoea tuna hold. Yaani kwenye trading ya kawaida wengi tulikuwa tumeshazoea tunafanya holding. Tulikuwa tunafanya hivyo, tunafanya holding. Sawa sawa. Tuna hold market. Watu wengi tulikuwa tumeshazoea hivyo. Lakini ukiangalia system ya sasa hivi inayoendelea kati ya huyu jamaa anaye hold na huyu jamaa anaye day trade au anayefanya scalping, ni nani anayepiga hela? Pasina shaka utakubaliana na mimi kwamba scalper anapiga hela zaidi, kwa sababu wewe unaweza ukafanya trade moja kwa wiki ambayo unaitegemea kwamba uiswing, alafu na ikahit SL. Sawa sawa. Yaani ukaipoteza hiyo trade. Lakini pia unaweza ukaenda kwamba umehold trade. Let us say kwamba umetrade Euro USD, alright? Umetrade Euro USD. Unaweza ukahold wiki, sawa sawa. Unaweza ukahold wiki nzima. Hapa ukawa umehold labda pips 200. Ukawa umehold pips 200 ambayo kiuhalisia inatosha, ni pips nyingi, sawa sawa. Let us say kwamba umehold pips 200, umetumia lot size ya 0.1, manake it means umetengeneza dola 200, kitu ambacho sio kibaya, ni pips nyingi tu ambazo pips 200 zinatosha kabisa, au dola 200 zinatosha kabisa katika kuendesha life. Lakini unakuja kuangalia kwamba kuna kajamaa kanadili na movement ndogo ndogo ambazo kanapiga up and down, sawa sawa. Let us say kwamba tunaye gold hapa. Tunaye gold katika haya mazingira. Let us say tunaye gold hapo. Let us say kwamba huyu jamaa, sijui niweke pair ya kawaida ili mnielewe katika hili, kwa sababu gold mtasema ana pips nyingi. Ngoja tuweke tu pound yen, sawa sawa. Mr. D utatusamehe kwanza, sawa sawa. Mr. D upo eh?
Nipo.
Tunaenda nje na pair yako ambayo unaitrade, lakini lengo langu watu waelewe ni nini ambacho nakimaanisha, lakini pia na wewe utege sikio, ingawa wewe hicho kitu tayari unakifanya, sawa sawa eh? Tunaweza tukaenda tu dakika ambayo ni dakika, either tuende dakika 5 au 15. Let us say tuende dakika 15 ambazo kila mmoja amezoea kuzitumia. Unaweza ukaenda dakika 5, dakika 15, lakini wengi wanatumia dakika 5 kwa sababu ya kuona changes sana sana. Alright? Kuna mtu ambaye ana trade. Let us say kwamba alikuwa na trade hii pound, alikuwa na trade pound yen. Sawa sawa. Unakuja kumwangalia huyu jamaa. Let us say kwamba huyu binadamu alianza kumtrade wakati yupo katika hili eneo hapa. Tuseme katika eneo hili. Sawa sawa. Kwa nini katika hili eneo? Hivi vi structure vidogo vidogo nadhani vimeshaelekezwa sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye ni mgeni na hivi structure. Kwa mfano structure ya namna hii aliieleza sana Mr. D. Hii structure ya namna hii ni structure ambayo ilielekezwa sana na Mr. D, ambayo inaeleweka kabisa, ambayo TP yake yeye Ilikuwa ina examine katika hizi point, manake point yake ya TP ilikuwa ni hii. Alright, hii hapa, ambapo structure yake ni ile ambayo market inakuwa imetoka imefanya impulse, sawa sawa, eh? Alafu huku inakuwa inaenda namna hii, inatengeneza kitu cha namna hii. Hii structure si mnaikumbuka hii? Zile structure sio pambo ambazo alikuwa anazifundisha Mr. D, ambayo alisema kwamba hii market inakujaga inavunja hapa katika hii point, inakuja mpaka katika hili eneo. Maanake TP yako sinakuwa katika hii point hapa. Hii structure hii ndo hii hapa, si ndio Mr. D? Mr. D unawasha mic, otherwise wewe unatembea.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo manake it means huyu jamaa TP yake ni hii hapa. Sawa sawa. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market imefika kwenye TP, sawa sawa, imefika kwenye TP, imechukua faida yake, lakini anakuja kuangalia kwamba hii market still bado inanionyesha movement ya kwenda chini. Kwa nini? Kwa sababu imeshavunja hizi liquidity ambazo nilikuwa nimeziwekea kama TP hii hapa. Yaani tunaona kwamba huyu binadamu ameshakusanya hizi pips ngapi? Ameshakusanya hizi pips ambazo ni ngapi? Let us say kwamba kuanzia hapa mpaka katika hii point, sawa sawa, mpaka katika hii point ni pips 66, sawa sawa, mpaka katika hii point ni pips 66, 65 point something, ambapo ni approximately 66. Amekusanya hizo, anakuja kuona kwamba tulisema kwamba any broken liquidity is an entry of the opposite direction, kwa sababu tuliona kwamba hii ilikuwa ni liquidity ya hii market kuipeleka wapi? Kwenda juu, lakini imevunjwa tena, imevunjwa aggressively. Sasa manake it means hii itakuja kutumika kama OB ya hii market kushuka chini, na SL yetu ni hii hapa katika hii point, kwa sababu hii market natoa hii ili nisiwachanganye watu, sawa sawa, eh? Natoa na hii structure ambayo tunayo hapa, natoa hiki kitu hapa, unaona hii, kwa sababu hii ndo tulikuwa tunaitumia kama OB ya kwenda whatever you mark, utamaki na utamaki hizi shadow au utamaki candle, lakini kwenye time frame za chini tunasema una mark zile body candle kwa sababu ya time frame za chini zinakuwa very weak, lakini kwenye time frame za juu unakuwa una mark mpaka shadow, lakini sio kwa gold. Kwa gold mark shadow, sawa sawa, eh? Sasa katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba huyu binadamu alitoka hapa, hii market inakuja kuliinta hapa, anafanyaje? Anakuja anaingia tena, yaani anakuja anaingia once again, anaingia, anakuja kuangalia, je, ni liquidity zipi ambazo zipo huku chini? Unakuja kugundua kwamba kuna liquidity ambayo ilivunjwa hapa, ni hii, ni hii hapa, hii hapa, ambayo ni entry tena ya nini? Ya kwenda wapi? Kwa sababu ili soko siliko juu, manake ni entry ya kwenda, kwa sababu ilivunjwa chini, manake tunategemea tena iwe ni entry ya kwenda wapi? Ya kwenda juu. Silivunjwa hapa, hii market imekuja kuhit once again hapa, market inaenda wapi? Inaenda juu. Huyu jamaa anakuwa anatembea na kila entry inayoonekana ni reasonable na anachukua pips chache chache. Sasa tunakuja kuangalia kwamba huyu binadamu alichukua hizi pips kutoka hapa, let us mpaka katika hii point ambao unakaribia ni pips 130, jumlisha zile 166, unakuja kuona kwamba huyu jamaa amechukua pips mia ngapi? 200. Amechukua pips 200 hapa hapa, amechukua pips 200. Lakini unakuja kuangalia kwamba huyu jamaa anaweza akatrade tena hii movement ya kwenda wapi? Ya kwenda juu, ya kwenda juu. Angalia huyu jamaa anavyo obey hivi vitu. Naomba niwaonyeshe hapa namna gani huyu jamaa anaobey hivi vitu. Unakuja kuangalia kwamba huyu jamaa alipotengeneza hii structure, kuna watu ambao waliiona, labda tuseme hii structure waliiona kwamba hii structure huyu jamaa ameshaivunja hapa, sawa sawa, hii structure hapa ameshaivunja. Kwa manake ametupa mandate ya kwenda juu. Yaani huyu anatupa mandate ya kuanza kumtrade kwenda wapi? Kwenda juu. Unakuja kuangalia kwamba huyu jamaa Alichokifanya hapa, alikuwa ana print hizi OB, alikuwa anakuachia tena liquidity ambazo kila mmoja karibia anazijua. Alikuwa ameacha hii, sawa sawa, ameiacha hii baada ya kuivunja hapo, sawa sawa, hii amekuja ameenda juu, amekuja kuirudia, manake huyu mtu aliingia katika hii point, sawa sawa. Lakini whatever wewe umeacha hapa, anakuja kuprint nyingine hii hapa, sawa sawa, ana print hapo hapo, unaona hiyo hapo. Baada ya hapo ana retest whatever uliingilia hii au uliingilia hii au uliingilia hii, manake zote zilikuwa zinakupeleka ndani. Market inafanyaje? Inaenda juu. Market njiani inakuja inakuachia hii, kama anavyo printigi gold anakuachia hii. Umeona hichi kitu? Unaona hii? Market still inakwambia we are going up. Market inakuja na kesi hapo, imepiga kesi tu moja nzuri. Market inafanyaje? Inaondoka. Market inakuja kuprint once again OB. Manake humu unakuwa unaondoka, unatoka unaingia, unatoka unaingia, unakusanya pips chache chache tu. Haya, market inafanya kitu cha namna hii. Alafu SL zake very reasonable, ambayo risk yake ilikuwa until this point hapa, lakini kuna namna ya kuireduce ambayo inaonekana kwamba ni risk ambayo ni kubwa. Kuna namna ambavyo una reduce humu katika haya mazingira, sawa sawa. Sasa unakuja kuangalia market once again ina move, inasogea, inaenda, sawa sawa. Unakuja kuangalia tena market ilikutengenezea hii, sidhani kama imefuatwa hii, na market mara nyingi inakuja inachukua hii, unaiona hii, itakuchelewesha tu, lakini baadaye kama haijachukuliwa huku itakuja kuchukuliwa tu. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market imekuja kwenda kwa sababu ya hiki kitu hapa. Angalia hiki kitu hapa, lazima uwe unaona vitu. Hii market ilituachia hii, unaona hii, nayo iweka hii, sijui niiwekee hii shadow ili watu waone hii. Unaona hii, hii ilikuwa ni bullish OB, ilikuwa ni bearish OB sorry, ambayo ilituachia hapa, ilikuwa ni bearish OB. Kwa maana yake it means tulikuwa tunaiona kwamba hii market ikitoka hapa itakuja kuhit humu, tutaenda nayo wapi? Tutaenda nayo chini. Imekuja kuvunjwa juu. Sasa kuvunjwa juu, unakuja kuiangalia kwamba hii market once again inakuja kuhit upward kwenye ile ile OB baada ya kuvunjwa, inapiga juu, alafu market inafanyaje? Inaondoka. Sawa sawa. Let us say kwamba hapa wewe haukupaona wala hukutilia maanani kwa sababu ulikuwa na two OB. Ulikuwa na OB ya kwanza, ulikuwa na OB ya pili. Kwamba hii market nilikuwa na mashaka kwamba inaweza ikaja kwenye OB ya chini. Mimi sikuweka entry hapa kwa sababu risk yake ingekuwa kubwa zaidi. Market inaondoka hapa, wanakuachia a clear OB hapa katika hili eneo. Market ina hit kwenye hii, alafu wanakuachia hii. Unaona hii? Kwa sababu hapa walikupa OB mbili, walikupa hii wakakupa na hii, lakini hii ndio iliyochukua hii. Ndio maana market ilirudi hapa. Kwa maana it means hii ilikuwa ni another clear entry ambayo ilikuwa katika hii point. Ulipaswa kuingia na kwenda na hii market wapi? Kwenda na hii market huku juu. Kwa huyu jamaa anakuwa anakusanya pips za kutosha kulingana na market inachokifanya. Market inaondoka once again hapa, inakuachia hiki kitu hapa. Unaona hii? Hii ni clear OB ambayo walituachia hapa katika hii point. Kumbuka market ikituachia kitu cha namna hii kwenye 1 minute kunakuwa na structure. Kumbuka nilisema NOB ambayo wanakuwa wamekuletea, wamekuwekea katika sehemu fulani. Maana it means kwenye time frame ambayo ni coordinate na hiyo time frame utaikuta validation na invalidation imekaa katika hiyo point ambayo ndiyo itakayotumika kuona kwamba hapa pana liquidity fulani. Lakini kwa sababu ni time frame ya chini, maana utatumia coordinate yake ya juu ambayo ndio itakuwa ni entry yake. Maana risk yako itakaa hapa kwenye invalidation ya ile OB katika hii point ambayo ndio ungechukua hapa. Manake hizi pips za kwenda huku juu ungezichukua. Manake huyu jamaa angekusanya pips za hapa za kuja katika hii point, hizi tu angetoka katika hii point. Umeona? Ambazo ni takriban pips 55. Manake angeondoka hapo. Baada ya hapo hii market imevunja hapa, imevunja hii OB ambayo ilikuwa inatuonyesha kwamba Ni market ambayo ingetumia hiyo B kuja chini, market ilivunja, then imekuja kuchukua hapa, then inaenda wapi? Inaenda juu. Kuna mtu ambaye alichukua hapa hapa, yani whatever pips zitakuwa ngapi. Ndio maana kuna challenge Mr. D aliwapa kwenye group ambayo inahusiana na kuchukua pips 20. Unakuja kuangalia kwamba huyu jamaa, let us say kwamba alitokea katika hii point, ni pips ngapi hizo? Ni pips 30 ambazo alitokea tu hapa hapa, ni pips 30 ambayo daily target ambayo anaenda nayo ni pips 20. Anachokifanya ni kuchange only lot size, yani anabadili lot size tu kwamba leo nitatumia lot size hii, leo nitatumia, kwa sababu mtaji wangu utakuwa umeshafanyaje, umeshakuwa. Umeona hicho kitu? Kwa anaenda na vitu vya namna hiyo. Kwa unatumia, una trade pips chache mara nyingi sana kama utakuwa, ndo maana nilisema lazima uwe na more than one account. Na uzuri mabroker ambao tunawatumia wanakuruhusu kubranch account, yani unaweza ukawa na account more than one. Sawa sawa. Ukienda kwa Pepperstone anakuruhusu, ukienda kwa Exness anakuruhusu, Reasonable Trader ambao ni trader na wafahamu. Pepperstone ni trader mkubwa. Ukija kwa Exness ni trader mkubwa. Exim ingawa sometime anazingua, sio broker mdogo, ni broker mkubwa, ni moja ya broker wakubwa sana. Sasa usiende ukasema unaenda kutumia wakina nani, wakina Just Market, utalia. Sawa sawa, kwa sababu moja hakuruhusu branch account. Ukiwa na account more than one, moja lazima ataifunga, anaweza akazifunga zote akigundua hicho kitu. Alafu akiona unampiga sana, anaweza akakupa hicho kisababu kwamba bwana, wewe una account moja, hata una account zaidi ya moja, hata kama unayo moja na kufungia na huna pa kumshtaki. Ya, sawa sawa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Sasa vitu vya namna hii unakuja kugundua kwamba structure zile zile ambazo alitupa pale ndo hii structure za namna hii, ndo kama hii structure zile zile, market inaenda kitu cha namna hiyo. Unaona hicho kitu, market imeenda, manake TP yako ingekuwa katika hili eneo, katika eneo la namna hii, lakini still namuona huyu jamaa akiwa anaenda chini zaidi. Manake kama ataenda chini zaidi, hii itakuja ni kuwa ni entry yako hii. Still namuona kwa sababu nimemuona kwenye time frame za juu. Hii ndio entry yako ya kwenda naye wapi? Kwenda naye chini. Sawa sawa, eh? Na Mr. D kama anataka kuwin zaidi ile challenge yake, na wale ambao wamejoin ile challenge ni nzuri sana ile challenge. Msije mkaona kwamba kuna mwenzie ananunua gari kwa sababu ya hiyo challenge, mkaanza kumshangaa kwamba hivi jamaa amewezaje kwa sababu ya hiyo challenge, kwa sababu anachukua pips 20 tu kwenye hiyo account kwa siku. Yaani ni pips 20 tu. Yaani wewe unakaa unasubiri pips 20 tu. Yaani pips 20 tu. Yaani unasubiri kwa sababu ana trade a best trade. Yaani kwa siku anatafuta, anajua tu kabisa hapa lazima nitapata pips 20. Na baada ya hapo nikipata 20 kwenye hii account ambayo nimeiwekea hapo, nitaenda kutafuta pips nyingine kwenye akaunti nyingine za huko ambazo na trade pasipokuwa na trade na target. Nimepata trade naenda whatever, nitapata pips 100, nitapata 200, nitapata ngapi, nitaendelea na hizo account, lakini hii kwa siku itakuwa inabeba pips 20 ambazo pips 20 ni very easy kuziacquire, ni rahisi sana. Kwa katika haya mazingira mtu anagundua kwamba hii kwa kuwa market imeniachia hapa, hii market itaingia, itakuja, itaendelea kwenda sawa sawa. Kwa katika haya mazingira unakuwa unaangalia mimi na target yangu ni nini. Trading ya sasa hivi, holding haimaanishi kwamba haifanyi kazi, inafanya kazi, lakini kama unataka kuwa ni trader ambaye una ambition za kufanya kitu chochote kwenye maisha yako na unataka kupitia kwenye FX, lazima ubadilike. Ubadilike kwa namna gani? Ubadilike katika namna ya kuweka target zako, kwa sababu unaweza ukapata dola 200. Dola 200 unaweza ukajikuta kwamba unapata 500,000 kwa wiki, wakati shida zako zinahusu milioni 5, huchomoki. Lakini huyu jamaa anayetumia hii system akiwa na akaunti za kupata hiyo, yani unaweza ukawa na akaunti ya kuhold, ukawa na akaunti za kutrade kama hizo pips 20, ukawa na akaunti ya hovyo hovyo kama Mr. D anavyoweka akaunti ile anaweka mpaka unaweza ukashangaa position zipo 30 ameziweka kwenye akaunti.
Ile pasina shaka ile akaunti ni akaunti ambazo 2019 nilikuwa naita akaunti za mahovyo hovyo. Yaani zile na trade hata ikisepa, hata akisepa na block hainiumi kwa sababu ndo kazi yake. Yaani nataka ni withdraw, either ni withdraw parefu au isepe na block. Ndo kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Tunaita akaunti za mahovyo hovyo na i trade ninavyotaka mwenyewe. Yaani nikimpiga blocker nampiga kweli. Nikimkosea ananitandika na anaondoka nayo. Na it is okay kwa sababu ni sacrifice. Tunasema tunafanya betting ambayo ni accuracy. Yaani naifanya angalau na 80% ya kuwin na win hicho kitu. Lakini huwezi ukafanya hiyo betting kama hauna kitu kichwani. Yaani nafanya na trade ambayo najua kabisa kwamba inatakiwa niingie hapa. Akikataa basi ana 20% za kukataa, 80% za kukubali. Kwa nini? Kwa sababu naelewa ninachokifanya. Huwezi ukafanya hicho kitu kama hujui chochote unachokifanya sokoni. Naeleweka hapo?
Ndio.
Kwa katika mazingira hayo, katika hayo mazingira kama mnanipata, njoo kwenye hii analysis yetu. Let us say kwamba huyu jamaa ni pound. Let us say kwamba hii ni day 1. Ni day 1. Nataka nikueleweshe kitu unielewe, yani uwe unanielewa sawa sawa. Huyu pound unaona anavyotembea. Huyu jamaa anatembea katika sehemu ambayo kila mmoja anaweza akamuwin, lakini mwenye knowledge. Yaani uwe na uelewa huo sawa sawa. Ukija kuangalia tu kwenye time frame kubwa, ana obey each and everything. Yaani kila kitu tulichokisoma kinaenda ndani yake, anakikubali sawa sawa. Ukija kuangalia katika haya maeneo utakutana na kitu cha namna hii. Let us say unakutana na hili eneo. Huyu jamaa amenani hapa, whatever ulitumia sio gani, utajua kabisa entry yangu ipo katika hili eneo. Manake kama wale wa Falcon watajua katika hii point pana nini? Pana multiple touch. Sawa sawa. Lakini kuna watu ambao watajua kabisa hii ni supply, ni supply ya kawaida ambayo market lazima itafanyaje? Itareact katika hiyo point. Lakini hiyo market itaenda until where, ambayo tunaona kabisa katika hili eneo hapa chini kuna demand, kuna demand ambayo iko inside demand ipo katika hii point, ambayo tunategemea kwamba hii market inaweza ikareact katika hiyo point kwa sababu pana nini? Pana hii OB ambayo ni weak OB kwa tunachokiona kwenye day 1, lakini kwenye time frame za coordinates za day 1 tunaweza tukaona kwamba kuna structure ambazo zitakuwa inside ya hiyo ambazo zitatuonyesha either ni weak nazo au market inaweza ikareact hapo na ikaja kuvunja katika hii point hapa juu. Yani market ikafanya hiki kitu, then hii market ikaenda wapi? Ikaenda huko juu. Lakini hizi pips za kutoka hapa mpaka hapa ni pips nyingi sana ambazo zinakufaa wewe kabisa kuzitrade kama ulikuwa on from Asian, kwa sababu huyu ameanza kutembea kutoka Asian kwenye mida ya saa 8 ameanza kutembea, anatembea anarudi hapo. Sasa katika mazingira haya unakuja kuangalia, njoo hapa kwenye time frame, let us say njoo kwenye time frame ya 1 hour, ya 1 hour hapo, njoo kwenye time frame ya 1 hour. Sasa kwenye time frame ya 1 hour alishafanya impulse. Yani hii structure yani structure za gold ni vitu vichache tu vya kuvimodify. Kama unaona gold anakupelekesha ni vitu vichache tu. Hii ndo OB ambayo niliweka kule nani kwenye time frame ya kule juu, ingawa nimeifuta hapa nyingine ya juu, lakini inaeleweka. Ukija kuangalia katika hii pointi, katika point hii utagundua kwamba hii market ilishafanya impulse, ilishafanya impulse hapa, imefanya impulse, alafu baada ya hapo imeanza kufanya ile movement ambayo tunasema ni tight move, ambayo market huwa inafanya wakati inakaribia kufanya reversal. Ni tight move tunaita, ni tight move hii. Baada ya hapo market inakuja katika hizi point hapa. Sasa imeshavunja hapa katika hii point. Ukija kuangalia TP yako ambayo ilitakiwa iwe katika hii point hapa, lakini ukija kuangalia hii correction imeanzia wapi? Imeanzia huku.
Manake it means tunakuja kuangalia kwamba hii market, manake TP yako ambayo ni TP2 inatakiwa iwe katika hii point hapa, katika point hii, na TP3 ambayo ni ya mwisho ambayo inakuruhusu na kuja kuingia kwenye kubuy ni hii hapa katika hii point. Manake nini hapa? Manake hii market inakuambia kwamba hizi liquidity ambazo zimebaki, kwa mfano katika hii point unakuja kugundua kwamba kuna liquidity ambayo imebaki katika hii point ambayo probability ya kufikiwa mapema ni ngumu. Ni ngumu kwa nini? Kwa sababu market imeshavunja liquidity zaidi ya mbili chini yake. Market imevunja hii liquidity hapa. Unaona hii? Hii ni OB ambayo imeshavunjwa katika hii point hapa. Alafu hii market imeshavunja liquidity nyingine ambayo ni hii hapa katika hii point hapa. Kwa it means hii ni itakuja kufikiwa lakini baadaye sana. Kwa market entry ambayo nitakuwa nayo hapa, hii tunasema ni close entry, ni entry ambayo imefungwa. Hii hapa imefungwa na nini? Na hii OB ilitumika nayo kama liquidity, imeshafungwa. Hii ya huku ndani imefungwa. Manake hii market kama ni kurudi, tuna possibility ya kurudi katika pointi kuu mbili. Tuna pointi hii hapa na tuna pointi ambayo ni hii hapa ambayo itatumika kama OB nyingine hii hapa. Lakini hii ya huku ni later on, baada ya hizi kuwa zimechukuliwa, labda baadaye kama inataka tutakuja kuchukua kama reaction tu, market ina react, inarudi tu chini kidogo, afu inaendelea kwenda juu. Kwa ina probability kubwa ya kuvunjwa kuliko kuwa respected. Manake market tunaweza tukashuhudia kitu cha namna hii kwamba ikatoka huku ikaja kwenye hii OB, yani ikaja ikashuka kidogo mpaka kwenye hii OB hapa katika hii point, ikaja ikachukua hii ambayo ni broken, alafu ndo ikaja katika hii. Wakati huo TP1 imeshachukuliwa, inakuja kwenye TP2 ambayo itakuja kuwa ni hii. Kama utaichukua hii kama TP2 sawa, hii katika hii point hapa, kwa sababu nayo ni OB. Kama unachukua pips chache chache kama mimi ambavyo nafanya sasa hivi, utulivu ninao sokoni na muda wa kutrade ninao, whatever utafanya hivyo. Kwa hiyo market unajikuta kwamba inaenda. Kama itachukua mpaka katika hili eneo, kama itakuja hapa, utajikuta kwamba market ina react once again, inaweza ikarudi once again katika point kama hii, inarudi hapa itakapokuwa imevunja hapa hapa, then inakuja inamaliza hapa. Then hapa najilipua hapa, najilipua kwa kwenda naye huku juu, inakuja kureact sasa hapa ambacho nilikuwa nakisema katika hii point. Itakuja kureact kidogo nadhani mpaka kwenda huko juu katika hilo eneo. Ndio kitu ambacho nakiona reaction ambayo inaweza ikatokea mpaka katika hii point, ambapo hapa naiona ilituachia hii OB ambao Mr. D yeye anakuambia ipo retested in, ipo retested in katika hii point. Lakini kwenye pair hizi za kawaida inaweza ikarudiwa once again, lakini sio kwa gold. Gold akienda akiretest anaenda mazima, yani harudi tena hapo, na akirudi anapita hapo kama upepo, anapavunja. Kwa katika hayo mazingira, kwa kitu ambacho nakiona kwa yens zitashuka kwa wale ambao wamehold sell au wanao trade kwa kuchukua pips ya chache, unaweza ukawa unazichukua kwa kusell na ukapata kitu chochote hapo. Na naeleweka hapo eh?
Ndiyo.
Naeleweka? Haya. Na watumia hii chart hapo masterclass. Right. Etumia hapo tu masterclass. Alright. Natumia masterclass hapo. Then now. Sasa katika mazingira ya namna hiyo naomba nirudi kwa Mr. D. Mr. D upo eh? Yaani hapa sijui nifanyaje. Yaani hapa
Nipo sema niko natembea.
ninachowaelezea hapa, it is out of analysis, ni how to trade. Naomba mnielewe vizuri. Trading inabadilika day to day, yani inabadilika kwa kila kunapokucha.
Kwa ujue trading zako how you monitor it. Yaani ujue namna gani ya kwenda nazo. Ukiendelea kushikilia kile kile unaweza ukajikuta kwamba you do nothing, yani hupati chochote sokoni. Sawa sawa. Let us say, angalia huyu ni gold, sawa sawa, ni gold ambaye ana mtrade sana sana. Hii ndo pair ya Mr. D. Acha tumwanzie huku huku tu kwa sababu anapendaga sana coordinate ya 4 hour. Acha tumwanzie kwenye weekly. Alright, tumwanzie hapo kwenye weekly. Huyu gold kwenye weekly amekaa namna hii. Kuna siku nikawa nawaambia kwamba huyu namuona akienda mpaka kwenye 4,000 kule juu, sawa sawa. Na ataendaje? Hiyo sasa ndio inakuwa ni changamoto ya kila mmoja, ni changamoto ya kila mmoja ambayo inatakiwa awe nayo. Sasa ukija kuangalia kwamba huyu jamaa kwanza katika hii point ametuachia vitu kadhaa hapa. Tulikuwa tunaitumia hii kama OB ya kwenda nayo kule, kwa sababu tayari alikuwa ameshafunga wapi? Ameshafunga juu above the candlestick kwenye hii time frame ya weekly, alikuwa ameshafunga hapo. Na tukasema kwamba endapo hii itakuja ikawa imefanyaje, ikawa candlestick hii ambayo imekuja kulitest in, imekuja kuchukua, manake imekuja kuchukua hii OB ambayo tulikuwa tunaiacha, hii OB hii ambayo ni hii, manake ilikuja kuchukuliwa na huyu jamaa huyu, tuseme sijui ni kijani, sijui tuseme blue, sawa sawa, kwa sababu hii ilikuwa engulfed na hii nyeusi, sawa sawa. Sasa tuseme hii ni blue. Sasa ukija kuangalia, kwa sababu siku ambayo tunafanya analysis ambayo ilikuwa sijui ni siku gani, sijui ni Ijumaa ile nadhani, tulisema huyu kama atafunga above this candlestick atakuwa ameprove kwamba now gold will be going up. Sasa ukija kuangalia kwamba amekuja kuclose ndani, kwa sababu ameclose, ameacha tu shadow kule juu, ameclose hapa ndani hapa, ameclose in, bado yuko ndani hapa, bado huyu jamaa hajawa engulfed, huyu hapa, kiasi kwamba ili tupate movement nzuri ya kwenda juu lazima huyu kwanza awe engulfed. Na katika hii pointi kama ameshafanyia ambayo tunasemaga ni liquidity swap, kama ameswap hapa juu, ameziswap hizi liquidity afa karudi ndani, manake kuna some movement ambayo inaweza ikatokea kuja chini once again. Manake tunaweza tukajikuta kwamba tunapata movement nyingine ya kuja hapa, yani tukaja hapa whatever, tunaweza tukafika mpaka kwenye shadow au tukafika wapi wapi hapa ndani, alafu market ndio tukafanyaje, tukaenda kule mpaka kwenye 4,000 ambako tulikuwa tunakusema. Yani huyu jamaa kuna possibility kubwa ya kuja kumuokota huku juu kwenye 4,000 huku. Sasa katika mazingira haya ni namna gani tunamtoa hapa ndani hapa katika hili eneo, wakati tayari ameshafanya hii sweep, liquidity sweep ameshaifanya hapa. Njoo kwenye time frame ambayo ni coordinate ya weekly ambayo ni 4 hour. 4 hour hapa sasa nataka muone hiki kitu. Gold sometimes unamtrade kwa kumhold endapo amekupa clear entry ambayo mimi mara nyingi nasema ni bullish entry ambayo ina possibility kubwa ya kwenda sehemu ambayo nilikuwa naitaka kwenye time frame kubwa. Lakini kama hatanipa clear chance ya kufanya hivyo, manake nitakuwa na trade movement ndogo ndogo ambazo nitakuwa nimeziona kwamba zinaweza zikatokea kwenye time frame zile za chini. Ndicho kitu ambacho nakifanya hapo. Alright? Kwa vyovyote nitakavyokuwa navifanya, ndio maana sometimes gold naweza nikamtrade aidha mara moja tu kwa siku, mara moja tu namaliza. Lakini kuna muda unaweza ukamrudia hata mara ngapi. Sawa sawa, hasa kwenye zile akaunti za kutrade ambazo tunasema ni akaunti ambazo una hit and run, hit and run. Una mtrade mara kadhaa, unaweza ukamrudia. Lakini hizi ndo una zile ambazo unaanza kutrade sasa kwamba mimi nitaenda na pips chache, nimetoka. Let us say kwa mfano kuna mtu ambaye anaweza akawa ameingia hapa, sawa sawa. Hii ni ile OB ambayo tulikuwa tunaona, sawa sawa, ni ile OB ambayo tulikuwa tunaona kwamba lazima kwanza ifungwe. Hii ni ile kubwa ambayo tulikuwa tunaiona bearish kubwa, ile kubwa ilikuwa ni hii, sawa sawa, ya namna hii, ile kubwa kabisa ile ambayo tulikuwa tunaiona weekly. Sasa katika hili eneo tunamuona huyu jamaa still bado yuko hapo ndani, yuko ndani hapo. Alright? Sasa ukija kumwangalia kwamba huyu jamaa still kama yuko hapa ndani, unamuona kwanza hapa alipo pana liquidity ambayo ni hii.
Hii hapa ni liquidity ambayo pana liquidity hapa. Kama ataivunja hii, tunakuja kumuokotea kwenye hii liquidity hapa. Hii hapa. Hii hapa. Hivi Pascalina yupo kwenye hii meeting?
Hayupo na hayupo online, kwa hiyo nimemtumia message naona hajaona. Kama kuna mtu ana dakika ampigie.
Okay. Alright. Sawa sawa. Sasa katika mazingira haya nakuja kuangalia kwamba manake katika hii point alipofika hapa, nakuja kuangalia kwenye possibilities za kwenye time frame ya chini, ananiruhusu kwa sababu ile OB ambayo nilikuwa naiona ambayo ilikuwa kulitest ile ndani ambayo ni bearish OB, manake iliyotoka huku juu kuja huku chini, kama ilikuja kulitest huku iliende, nakuja kuangalia kwamba haijafanya hivyo. Kwa nakuja kuiangalia kwamba hii market huku ndani kwenye ile OB ya ambayo ilikuwa ni bearish ya kwenye time frame ya weekly, kwenye weekly kule, hii manake ndio ilikuwa yani kuanzia hapa hapa juu hapa, ile ndio ilikuwa bearish candle ambayo ilitumika, ambayo ilikuwa engulfed na hii, ikaja ikawa engulfed na hii ambayo ilikuwa ni nani, pasi na shaka ilianzia katika mazingira fulani hapa katika hili eneo hapa, sawa sawa, ikawa engulfed na ile bullish, ikawa engulfed na ile bullish, then ile bearish imekuja kulitest huku ndani, alafu market bado inaimba imba inaimba huko ndani. Sasa katika mazingira haya nakuja kuangalia kwamba je, hii market kama imefanya bearish ya namna hii, ndani ya hii bearish kuna liquidity ipi? Nakuja kuangalia kwamba kuna liquidity ambayo haijachukuliwa till now, ni hii hapa, hii liquidity hii haijachukuliwa till now hii. Kwa probability yangu ya hii market nikitoka huku juu, TP yangu ni hii ambayo nitakuja kuifanyia juu, kwa sababu ni TP ninakuja kuifanyia hapa juu, hapa hapa kwenye hii OB hapa, kwa sababu ni TP naifanyia hapo juu hapa hapa. Sasa je, market yangu itageuka hapa au itageukia hapa? Sawa sawa, kwa sababu na liquidity mbili ambazo zote hazijachukuliwa. Hii naweza nikaiona kwamba imechukulia in somehow. Hii hapa, hii. Unaona hii market kuna EOB. Market imeenda alafu hii imechukua na shadow, imekuja kuchukuliwa hii. Lakini ukiangalia hii haijachukuliwa na chochote. Kwa possibility kubwa ni hii. Kwa mimi kama nina sell ni hapa, manake nakuja kuirenga hii market, nakuja kuirengesha hapa katika hii point. Ndio maana tunafanyaga entry more than one entry. Tunaifanyia na entry more than one. Entry more than one kwa namna gani? Kwa sababu nakuja kuna ni hapa kuangalia kwamba hii market imeingia katika hii point hapa, itaniruhusu niache a certain position. Sawa sawa, hapa nitaacha position fulani, a certain position nitaacha hapa, a certain position. Gold positions, yani humo pips ni nyingi, sio za kawaida. A certain position nakuja naiacha hapa, position nyingine naiacha hapa, nakuja nafanya final destination katika hii point. Tuko pamoja hapo? 30 minute.
Tuko pamoja.
Kwenye 30 minute nakuja kuangalia hapa. Sawa sawa. Nakuja kuangalia katika hii point. Kitu ambacho Mr. D anakuambia gold akivunja liquidity moja na ya pili anaweza akaivunja. Lakini kuna kitu ambacho niliwaelekeza, market inaweza ikafanya hiki kitu hapa. Ikafanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu, alafu ikafanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu. Alright? Alafu ikaenda huku chini. Manake market inakuwa imeacha liquidity hii. Sawa sawa, eh? Alafu imeacha na hii ambayo tunasema ni locked liquidity hii. Mara nyingi sana sasa hivi market wanachokifanya, wanakuja wanaivunja hii, wanachukua hii. Yaani market inakuja kufanya kitu cha namna hii hapa. Inakuja straight inavunja hii. Sasa inaweza ikafanya tu kidogo hapa, ikareact kidogo tu hapa. Alafu inakuja inachukua hii, market inafanyaje? Inaenda hapo. Hii tunaita ni cluster swap. Hii cluster swap hii hapa.
Wanaiswap tu, yani wanaichukua tu kidogo, alafu wanakuja wanaichukua hii, alafu market inaenda hapo. Sawa sawa. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa? Angalia hapa gold alichokifanya hapa. Hii market, angalia hapa. Hii ni OB hii. Angalia hii. Naiona hii? Ilichukuliwa na hii. Hii. Umeona hii? Yaani market ilikuwa huku juu, imeenda huku juu, alafu imekuja imevunja hii kwa sababu tulitegemea kwamba hii market inapotoka huku, inapoenda huku, yani imefanya hiki kitu, imeacha OB katika hii point. Then market imeenda huku, tulitegemea ikifika hapa iende huku. Sawa sawa. Lakini hii market imekuja kuvunja huku. Sasa ilipovunja hii OB hii imekuja kuwa retested, imekuja kuwa bearish OB badala ya kuwa bullish what? Bullish OB. Then hii market inafanyaje? Ikashuka huku. Imeshuka huku, imekuja ku obey hiki kitu hapa. Imekuja ku obey hiki kitu hapa ambayo ni OB walituachia hapa. Ingawa haikuwa strong OB, wametuachia hapa. Kwa nini? Kwa sababu hapa walituachia hii. Angalia hapa. Sijui kama mtanielewa hapa, lakini na imani mtanielewa kwa sababu Mr. D alishavifundisha sana hivi vitu. Hii ilikuwa ni bearish OB kwa sababu market ilikuwa imeshafanya engulfing hapa. Hii hapa hii nyeusi. Tulitegemea market ikigonga hapa iende huku chini, lakini imeenda juu. Sasa ilivyoenda juu, market imekuja kuishia tena wapi? Kuishia hapa juu imeenda. Then market tunaiona kwamba imetuachia tena hapa katika hii point, bado haijaja huku chini. Market manake still imekuwa holded na hii market imekuja kurudia katika hii point, afu imerudi juu. Sasa katika hii point nakuja kuona kitu cha namna hii. Hii market kwa nini imehit ndani hapa? Kwa nini market hii imekuja kuhit ndani hapa na sio kurudia katika hii point hapa? Kwa sababu hii ndio ilikuwa inachukua hii. Then hii market imekuja kuchukua na hii liquidity mazima hapa. Hapa katika hii point hapa. Njoo kwenye coordinate ya 30 minute ambayo ni nini? Ni nini hiyo? Mariam ameondoka eh? Njoo kwenye 5 minute. Njoo kwenye 5 minute. Unaona hapa? Gold unaweza ukamtandika kidogo tu, unamtandika kidogo alafu unamwacha. Unamtandika, unamwacha, una hold kichache, unatembea nazo. Angalia kitu ambacho amekitengeneza hapa. Huyu jamaa hapa katika hii point, katika point hii. Alright. Aya. Angalia kitu ambacho amekuja kutengeneza hapa. Hapa tunakuja kugundua kwamba huyu jamaa alituachia liquidity hizi hapa. Amezifanyia sweep zote hizi hapa. Yaani market ilikuwa inatembea katika hii point, imetembea namna hii hizi. Then ikashuka huku chini. Then hii market imekuja kufanya sweep zote hizi zote. Manake hizi liquidity zote akashazichukua. Alafu aka fake out kidogo juu, tunamwona anarudi chini. Sasa ni kitu gani ambacho kipo hapa kwenye dakika 5 hatuoni? Njoo kwenye coordinate ya dakika 5 ambayo ni 1 minute. Njoo kwenye 1 minute hapa, utaenda kuona uzuri. Anaondoka with a very detailed. Anaweza akaondoka kwenye currently akakupa kitu, au kwenye past market akakupa kitu. Sawa sawa eh? Akakupa kitu. Baada ya kusweep zote hizi, angalia hapa. Angalia katika hii point, katika point hii, sawa sawa eh? Na nafundisha kidogo, nitakutafuta tena. Nakutafuta kwanza. Nakutafuta, nafundisha kidogo. Aya, katika hii point Unakuja kukutana na hii baada ya liquidity zote ambazo amekuja kuswap, whatever ulitaka kutumia hii, lakini risk ingekuwa ni ile ile, manake SL yako ilitakiwa kuwa katika point either hii, ingawa ni nyingi hizi kwa gold, ni nyingi mno, ni pips 23, sio nyingi sana eti. Pips 23 sio nyingi sana kwa gold, sio nyingi sana. Whatever tulisema kama liquidity, manake kuna liquidity hii, kuna liquidity hii, kuna liquidity hii. Kama kuna liquidity more than one, maana unaenda kutumia nini ya katikati, ambao kuna liquidity tatu, unaenda kutumia ya katikati, ambapo ungejikuta kwamba umeminimize, unatumia risk ya hapo ambayo ingekuwa ni ngapi? Pips 13 ambazo sio nyingi, sio nyingi hata kidogo. Kwa ungejikuta kwamba unafanya hii kuwa entry yako katika hii point, ungeitumia hii kama entry na SL yako ingebaki pale juu. Unakuja kuangalia kwamba amekuja kuhiti katika hiyo point, amehiti hapo. Umeona hapa? Amekuja kuhiti hapo, then huyu anaenda. Sasa katika hii point, katika point hii unakuja kugundua kwamba huyu jamaa amekuachia details nyingine ambayo ungeitumia kama entry. Huyu jamaa unakuja kuangalia kwamba huyu, hii ilikuwa ni OB hii. Sawa sawa. Right? Hii ilikuwa ni OB ambayo ni bullish OB. Sawa sawa. Ilikuwa ni bullish OB, whatever ni wiki hii hapa. Ni bullish OB. Sawa sawa. Amekuja kuivunja, amefunga nje na hii, amefunga nje. Amekuja kuiretest hapa hapa, alafu yanaenda. Kitu ambacho tunakitegemea hapa. Lakini kumbuka tunasema pair za hivi, tunasema the first entry is the best entry. Yani ile entry ya kwanza ni best entry, yani ni entry ambayo iko vizuri zaidi. Sasa katika hili eneo kama uliingilia hapa, kumbuka tupo kwenye OB ya time frame ambayo ni nini? Ni time frame ya 1 hour, ndio tumekutana na OB ya namna hiyo. Kwa hiyo entry yako ilikuwa itakiwa iwe ndani ya OB ya time frame ya 1 hour. Alafu kwenye time frame za chini natafuta tu details za kuingilia. Sasa kama katika hii point kote huku nimeshaachwa, manake unakuja kuangalia kwamba anakuja analitest hapa katika hii point. Sijui nani ndo anaingia sasa hivi katika hii meeting. Unaona hii? Ambapo SL yako inabakia kuwa hii. Akichomoka hapo, manake it means hauna cha kwako. Still ambaye ameingia huku yuko safe. Anaangalia kwamba je, manake hii market kama itazikataa zote hizi, kama itazikataa hizi, unaona hizi, manake entry yangu imenigomea. Manake still atakuwa anaenda wapi? Anaenda juu. Na hii itabaki kuwa ni entry nyingine. Nitafuta liquidity zilizopo humu na kutafuta liquidity ambazo zitakuwa juu kama market itakubali kwenda juu. Manake kama itavunja zote hizi za hapa juu, kutakuwa na liquidity. Let us say kwa mfano head and shoulder ya hapa, kwamba market imevunja hapa, alafu head and shoulder inakuja hapa, then inaenda nayo wapi? Inaenda nayo juu, ambapo head and shoulder ni hii hapa. Alright? Lakini kama endapo hii market itavunja katika hii point hapa, nakuwa nachukua pips chache chache, pips chache chache, naenda. Huyu nani nadhani ametoka, sijui yupo kwenye waiting room. Aya. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, market nakuwa naenda nayo katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo nakuwa nafanya entry ambazo ni best entry. Nakuwa naangalia kwamba entry ninayoifanya ni entry ambayo sina mashaka nayo, alafu approximately kwa mfano unaweza ukatrade. Kuna mtu ambaye ametrade kutoka hapa juu tu hapa, unaona hapa mpaka hapa sasa hivi, huyu jamaa huyu ana pips ngapi hizo? Ana pips 56, ambazo pips 56 wewe unatafuta pips 20 tu kwa siku kwenye ile challenge ambayo anaifanya Mr. D. Hapa amechukua pips ngapi? Ni mara mbili ya kile ambacho alikuwa anakitaka. Sasa yeye hataki kwenda extra, anazitaka 20 tu. Hajazipata? Pasi na shaka amezipata, si ndivyo?
Ndiyo.
Sasa ni nini ambacho kinafanya ile challenge Mtu asijoin, yani kinachomfanya asijoin kwenye ile challenge ni nini?
Ndio.
Ni uvivu tu. Alafu ukija kuangalia kwamba mtaji ambao unahitajika pale ni only $20 tu, ni $20, yani 50,000 tuseme, ni 50,000 tu ambayo inakuhitaji kwamba jamani, $20 tunafanya kwenye hii challenge. Alafu kumbuka kwenye hii market sasa, kwenye sasa hivi kwenye hii zone ambayo tunayo, tupo kwenye phase 2, sorry, tupo kwenye phase 1, phase 2, manake tupo kwenye phase 3 sasa hivi. Manake tukiingia kwenye final phase ndio itakuja kuwa balaa zaidi. Manake pale mwaka tutakuwa tunaumaliza kwamba mwaka umeisha, alafu mbona target zangu zinakuwa zinasuasua. Target yako manake ya mwaka haijafika. Umeona hicho kitu? Kwa katika mazingira ya namna hiyo lazima ujitrain mwenyewe, ujue unachokifanya ni kitu cha namna gani, sokoni unafanya nini. Umeona hicho kitu? Sasa katika mazingira ya namna hivi vitu hivi vientry vidogo vidogo tu amevifundisha sana Mr. D, amevifundisha mno kiasi kwamba sijui kama kuna mtu ambaye ana shida, ingawa kuna mtu aliniambia inatakiwa entry zirudiwe zifanyaje, pasina shaka ni structure entry, lakini hizi za kwenye liquidity entries OB, hakuna mtu anayeweza akawa anashindwa kutumia OB kwenye hilo group masterclass. Hakuna mtu anaweza akashindwa sasa hivi. Let us say labda liquidity nyinginezo anaweza akawa na labda overthrow, liquidity engineering, whatever, lakini inside those liquidities kuna OB. Yani ukiangalia kwamba kwenye liquidity engineering, kwenye overthrow, unaweza ukajikuta kwamba inside FVG kuna OB. Yani ukienda kwenye coordinate time frame unaweza ukakutana, yani OB is everywhere. Sasa ni namna gani unazitumia? Hapo ndo panakuwa na changamoto ya kila mmoja kwamba ni namna gani unaitumia hiyo entry. Hapo ndo panakuwa na changamoto. Naeleweka hapo?
Ndio.
Mr. D umesema unatembea. Sasa sijui kama unanipata, na Bly sijui kama amekuja kwenye hii meeting, lakini pasi na shaka mnanielewa. Ni gold namuona bado still hana ile ya kwamba anaweza akaenda juu mazima, bado namuona kwanza aende chini, akishaenda chini alafu ndo tuje twende. Tukija kupata kufika katika mazingira ya huku chini, tukaanza kwenda naye juu, tutakuja kwenda naye sana, lakini still sasa hivi anaenda sana chini, yani tutaenda naye sana chini huku chini, ataenda sana, tutaenda naye chini. Kuna pips kadhaa za kwenda naye huku chini, tunaenda naye huku chini. Mr. D alifanya live session, live trading hapo nyuma za kadhaa za gold ili kuwaweka watu competent namna gani ya kutrade gold. Hizi live session hizi nadhani katika ratiba zetu ambazo tunaziweka tuziwekee na siku fulani maalum ya kwamba labda Jumatano jamani, au tuiwekee Alhamisi, tutakuwa na live trading kwenye masterclass. Kila mmoja atakaye join awe na account ya kuitrade. Tutaingia huko, tutakuwa tunafanya hiki na hiki na hiki, tutatrade pair hii na pair hii. Let us say tutatrade gold, tutamtrade labda na GBP JPY au na Euro USD, whatever ni ipi ambayo tutakuwa tumeichagua kwa wakati huo. Tutaweka hicho kitu ili mambo yaeleweke kwamba siku fulani ni live what? Live trading. Kila mmoja anakuwa amejiandaa. Naeleweka hapo eh?
Ndio.
Sasa katika mazingira hayo hayo, kama kuna mtu ana pair ambaye anahitaji niangalie hapo, aiseme.
USD JPY.
GBP
USD JPY, USD JPY.
USD Japanese yen, pair ambazo Mr. D anaziitaga pair za watoto. Mr. D anaziita pair za watoto. Kwa nini pair za watoto? Kwa sababu zina print pips chache. Haimaanishi kwamba hazitembei, hapana, zinatembea vizuri tu, zinatembea vizuri tu.
Yaani mi pair ikikaa hivi siwezi kuitrade. Niulize kwa nini, Mariam?
Kwa nini?
Aya, hii pair sawa eh? Unaiona hapa? Hii imenipa kweli a clear double bottom katika hii point. Yes, liquidity. Zima mic yako ili watoto wako wasitupigie kelele. Haya. Katika hii point unaona kabisa kwamba hii market ilirudia katika clear point. Maanake ilitakiwa nipate hizi pips za kwenda hapa, za kuja hapa juu, zilikuwa ni clear entry ambayo naweza nikapata hapa. Lakini nikimwangalia huyu jamaa hapa, nikiwa namwangalia namuona kabisa kwamba anaweza akarudi tena huku chini once again. Sasa atarudije? Labda nipate clear entry nyingine huku chini kwenye time frame za chini. Ukiangalia katika hii point, katika point hii unamuona kabisa kwamba namna alivyokuwa anatembea hapa, alikuwa anatembea in terms of hapa. Unaona hii, kila mmoja anaiona hii. Hii tunasemaga ni hole ambayo inatakiwa kuwa filled hii. Yaani market ikiwa imetembea namna hii, ni bora market isimame namna hii, kwamba market inatembea imesimama, yaani imenipa namna hii kwamba market imesimama. Lakini market ikiwa inatembea namna hii in terms of flag way, yani inatakiwa ije ifill hili eneo hapa. Sasa ukija kuiangalia kwamba hii market kwa nini mimi sitaki kuitrade, ukija kuiangalia kwamba mimi nataka nije ni fill hili eneo, alafu hapa chini imefunga, yani hapa hili eneo hapa limefungwa hili, unaona? Manake it means what? Kwamba hii market kama itakuja katika hii point hapa chini, manake itakuja na movement ambayo ni very weak, yani itanichelewesha sana kuja kufill katika hii point. Yani inaweza ikawa unajikuta kwamba hapa inatembea as if inalazimishwa, yani kama inalazimishwa inaenda inarudi, inaenda inarudi. Kwa nini inafanya hivi? Kwa sababu hapa pana strong demand, pana demand kubwa, yani hapa ili itoboe hapa inakuja inakuja hapa, unaweza ukajikuta tena imekutengenezea hiki kitu, inakuja kutengenezea double top katika hii point, halafu ndio inakuja inavunja katika hii point, ndio unapata a strong move katika hii hapa. Kwa ili ni trade hii pair hapa, lazima nipate a clear nyingine structure ambayo itakuwa around this area hapa hapa, ambayo inakuja kunionyesha kwamba hii eneo inakuja kuvunjwa katika hii point. Lazima nijue kwamba structure iliyopo ambayo ina run hiyo market sasa hivi ni structure ya namna gani, ni inaonyesha kwamba hii movement inaweza ni clear kwenda katika direction fulani, au inanionyesha kwamba hii market kwa sababu ipo kwenye tunasema ipo katika probable way, kwamba market inaweza ikaenda juu au ikaenda chini kulingana na kitu ambacho kimetengenezwa. Ukija kuangalia hapo unaweza ukaidefine kwamba hii market imenipa double bottom hapa around this area hapa, kwamba inaweza ikaenda juu, lakini hii market imeniachia unfilled region katika hii point. Lakini wakati huo huo nakuja kuiangalia kwamba hii market wakati na move hapa imemove in a weak move, imenipa weak move ya ambayo inanionyesha kwamba inatakiwa ije ifill hapa, lakini imenipa structure nyingine ambayo ni opposite, inaioppose hii movement ya kuja huku ya kuja chini. Kwa hiyo inanionyesha kwamba market inaenda juu. Wakati huu hii structure hapa inanionyesha kwamba hii market inatakiwa ivunje kwanza ije huku chini, na ikija huku chini usitegemee kwamba itarudi hapo. Usitegemee kwamba itarudi katika hii point ikupe multiple touch tatu hapa. Pasi na shaka hii itakayokuja hapa lazima ivunje kwanza huku, ivunje huku, yaani clear zote, ifanye liquidity swap hapa, alafu market ndio kama inaenda juu iende juu, kama itaenda chini maanake ikupe structure nyingine. Yani inaweza ikaja katika hii point hapa, inakupa tena, inakuja kutouch hizi liquidity ambazo zilivunjwa hapa, inakupa tena touch nyingine hapa ambayo ni ya kwenda chini, inaenda chini once again, inaenda huku chini once again, inakuja huku. Naeleweka mama?
Ya.
Aya, njoo kwenye time frame ambayo ni coordinate ya day 1 hapa. Njoo kwenye coordinate ya hii, right? Sasa ukija kwenye hii coordinate utagundua hichi kitu hapa ambacho nilikuwa na kiongea hapa, alright? Nitakuja kugundua hapa kwamba hii market Namna ina move hii moja imekuja kurudia kwenye hii ambayo ni FVG, inaonekana kabisa hii hapa, na bado haija hit. Hii ndo FVG iliyopo hapa, haija hit hapo. Alright, maybe inaweza ikaja ikahiti hii, lakini ikaja ikachukua hii OB hapa hapa. Alright, ikachukua hii hapa. Umeiona hiyo?
Eh, naiona.
Then after hii market natengenezea hiki kitu hapa. Kumbuka hizi channel ni imaginary kwa sababu huku chini hatuna zone yoyote. Manake hii market nakuja kutengenezea hiki kitu hapa, hii channel ambayo nilikuwa naiongelea. Manake nakuja hapa, then hii market inaweza ikaja ikavunja hii channel. Yeah, then after inaweza ikaja huku chini huku tukafanyika kitu cha namna hii, then market ikaendelea kuja huku chini. Alright, unaona hicho kitu eh?
Ya.
Kwa hiyo naona hiyo ni reasonable way ya hii market kutembea.
Ndio nimeona.
Naiona hiyo kuwa very reasonable, kuja kuhiti humu then inatembea. Alright, kwa naona kitu cha namna hiyo kwa yen, lakini kwamba aje atembee kwa sababu ametengeneza hii top. Nikimwangalia kwenye day 1 ananikatalia, anagoma. Alright, anagoma, ananigomea kabisa. Tuko sawa sawa hapo?
Ndio nimekuelewa.
Mwenye pair nyingine, mwenye pair nyingine, otherwise tukaendelea na tumajukumu twingine hapo.
GBP USD.
Pound USD.
GBP USD.
Haya, GBP USD, right. Hii chat aliituma nani kwenye group? Sijui ni GBP USD, sijui ni Euro USD. Ah, Blai hayupo hapo. Nah.
Alikuwa ni Bright.
Alituma GBP USD na Euro USD nadhani. Sijui kati ya mojawapo Euro USD na hii. Lakini kumbuka tunasema hawa jamaa hutembea muda mwingine wanafanana, lakini sio ukalili kwamba ni siku zote watafanya hivyo. Hapana, sio mara zote ukalili hivyo. Alright. Sasa market inatembea jamani, market sasa hivi kuna muda unaweza ukajikuta saa 2 kamili market imetembea wewe ambavyo hutegemei. Hivi market ya namna hii jamani, hii hela mbona ni kama ya bure tu. Yaani hii market imetembea imeshakuvunjia hapa, inakuachia liquidity ya namna hii hapa. Yaani imekutembea hapa ambayo inaonyesha kabisa market imeshafanya kimpasi fulani. Alafu hapa ndani inakuja kuchukua hiki KOB, alafu market inakuachia tena KOB hapa. Hii si ni entry ya bure kabisa hii, ambayo hata mtu ambaye ameanza kusoma FX jana anaingia hapo. Yaani hapa ataenda kutafuta tu kwenye coordinate, let us say twende kwenye 30 minute hapo. Manake ni entry ambayo hata mtu ambaye amesoma jana FX anaingia pasipokuwa na shida yoyote. Unaona hapo? Labda huyu mtu anaona kabisa kwenye time frame ya 4 hour hii ndo OB yangu hii. Alafu nina OB nyingine ambayo iko hapa, iko ndani hapa. Hii hapa. Umeona hii? Hiyo hapo. Sasa hii market salichukua hapa. Umeelewa? Hii ilikuwa ni best entry. Ni entry ambayo iko very best, ni entry nzuri ambayo haina shida yoyote. Unakuja kuangalia hizi pips ni pips ngapi hizo? Ni pips 119, 120 approximately. 120 ni pips nyingi sana. Let us say kwamba huyu binadamu labda wewe ulikuwa mvivu sana, hukuona huku. Hii market inakuja kukuachia tena OB once again katika hii point hapa, katika point hii hapa. Ingawa ni entry ya pili ambayo tunasemaga entry ya pili husumbua.
Hii hapa inakuachia hapa, unaacha SL yako hapa, unatulia whatever. Kama ulikuwa hapa inaingia then una nani, manake kama uliingilia hii sawa, manake market yake ilichukua hapa ambapo ilikuwa above, SL yake ilitakiwa iwe above this FVG. Haya, umeamua hapo entry yako ni mbovu, umekuachia tena hii OB hapa haijachukuliwa, hii ambayo SL yako ilikuwa ni hapa hapa, then market inakuja inachukua, then market inaenda. Nini shida hapo? Hakuna shida. Market tuseme imekuachia once again hapa hii ambayo SL yako ilikuwa ina determine vitu viwili hapa. Ukiweka hapa tunasema ni sacrificed, ambayo tayari ingesha kutoa, maana ilitakiwa iwe above FVG, kwa sababu hii ni FVG hii above this one, then market hii imeenda. Kwa ni entry zingine ambazo hata mtu ameanza jana kusoma FX, amefundishwa vizuri, amekaa, yani tuseme angekaa na mimi darasani, yani asubuhi mpaka jioni, hii entry ni nyepesi ambayo angeweza kuichukua, haina shida yoyote. Tunaelewana hapo? Tuje sasa kwenye overview ya market. Anaenda wapi huyo? Licha ya kwamba amesell kote huko ameenda. Ukija kumwangalia huyu jamaa, si ajabu, si ajabu, sawa sawa, tukamuona akija hapo, maanake tutatamani hivi vitu vyote endapo huyu jamaa kaja hapa, hivi vitu vyote tutavidetermine hapa. Akivunja hapa, hey, asarare ni huku. Yaani akivunja, ukiona akavunja hii hapa hii, yaani ukiona kwamba hii market ikaja alafu ikavunja hii, ikavunja hii, manake imeacha a big supply above. Tunategemea kuona re-entry katika haya mazingira, then hii jamaa anakuja huku, tutegemee ABC kubwa, yeye anategemea kuivunja mpaka katika hii point, yani katika hili eneo tutegemee kitu cha namna hii, right? Kama atavunja hapa, tutegemee re-entry katika hii point hapa, then inategemea hii kuvunjwa mpaka katika hii point hapa chini, kama hajavunja zote mbili mpaka katika hii point ambayo tunasema ni broken what? Broken hii tunasema ni broken OB ambayo haikuchukuliwa hapo katika hii point hapo, then market will be moving up, then market iende, tunategemea kupata kitu cha namna hiyo. Yaani kama upo huko kwenye masterclass alafu upige hela, mbombo ngafu. Let us say labda kwa sababu day one wanatuonyesha hiki kitu hapa, labda naweza akakirudia, lakini kama market imeshafanya ya kufanya hapo kwenye time frame za chini hapa, unaona hii ameshaifanyia engulfing. Let us say akafunga leo hivi kama alivyofunga, right? Akaja akatuchukulia tena hapa kwa sababu ya hii ni daily time frame, labda anaweza akaja tena huko ndani alafu akaendelea kwenda chini, anaweza akawarahisishia watu wote, kuwarahisishia watu entry, lakini still namuona pointi ya kwanza ya kuja ni hii, yaani anaweza akaja katika hii point hapa akaenda hapa alafu akaenda, alright. Lakini akivunja hii point itakuwa ni entry ya opposite direction, then market itakuwa itaendelea kuja huku chini, yaani atatembea ABC, atatupa ABC structure move ambayo tunaweza kwenda nayo mbali zaidi mpaka katika hii point, alafu market tukaendelea kwenda nayo. Tuko pamoja hapo?
Yeah.
Aya, nawatumia chati yenu hapo kwenye masterclass hiyo hapo. Okay, umeeleweka hapo eh?
Ndio.
Nasema ukioverdose ni nini?
Ndiyo.
Tunaweza tukajikuta tu kwamba tuna panic, mambo yakiwa mengi sana unaweza ukapanic. Tuishie hapo, niwatakie siku njema.
Asante.
Asante mwalimu, na kwako pia siku njema.